Madam, nini mbaya?
Madam Qatar, hata mimi nashindwa kuongea. Nashindwa kusema, nashindwa kuongea.
Wewe ni mgonjwa?
Si mgonjwa.
Nini shida yako?
Hata nashindwa kuongea. Bwana Kinyambizi alinitendea jambo.
Nini? Kinyambizi? Babake huyu.
Unaenda wapi?
Eh?
Wewe unaenda wapi wewe?
Nani?
Wewe unaenda wapi?
Ha?
Ah, usinisongee.
Unaenda wapi wewe?
Kwani shida nini?
Wewe kwani jana ulijua kitu ulinifanyia jana?
Nimekufanyia nini?
Ha?
Unajua wewe.
Nimekufanyia nini?
Unajua wewe unajua kitu jana ulinifanyia wewe. Unajua?
Kwani wewe shida nini? Hmm?
Kwani umesahau?
Shida nini? Na mwanangu ako wapi?
Umesahau?
Mwanangu ako wapi? Kichwa yenye umenitupia hapo. Wewe umenitupia kichwa. Umenitupia hapo kichwa mwanangu. Wapi Shipepeto? Hmm? Wapi Shipepeto na unaniambia ati nimefanya nini? Eh? Eh?
Nini mbaya?
Unajua venye niko na machungu na wewe wewe.
Wapi Shipepeto? Machungu gani? Hmm? Shipepeto wangu ako wapi? Eh? Kuniletea kichwa mwanangu. Mimi nakupatia mtoto wangu ati mnaenda kufanya naye kazi.
Najisi jana huyu.
Ati
Eh, alini najisi huyu jana.
hata mimi nimesikia machungu. Nimesikia machungu.
Sasa una revenge kwangu, una revenge kwangu na mimi mtoto wako ilifanya kama sikujua.
Eh,
Kinyambizi.
Mimi naza.
Wewe unasikia?
Eh?
Mimi tena naweza kurudia kufanya.
Wewe achana na mimi.
Eh?
Hata una adabu mbele ya Madam Qatar, unataka kuniambia nini wewe?
Hapana, naye mwanangu ako wapi?
Bado sijakuona wewe unaniambia
Wewe, nauliza aje?
Shipepeto ako wapi? Mimi nauliza Shipepeto iko limenajisi wapi?
Wewe ulinyajisi huyu?
Limenajisi wapi?
Eh?
Mm. Akuonyeshe nimemnajisi wapi?
Kumbe wewe unanidanganya mimi nikuwe bibi yako.
Ah, mimi ukiniangalia mimi naweza kunajisi mtu kama huyu kweli?
Unifanyie kitendo kama hii.
Eh? Mimi mtu mkubwa hivi.
Wewe unataka kuninyajisi pia?
Mm? Mm, eh?
Unataka kuninajisi, si ndio?
Ukiniangalia vizuri, mimi naweza kunajisi mtu kama huyu kweli?
Eh. Na si anasema ulinyamkamata yeye.
Ah, mtoto wangu amepeleka wapi? Hebu muulize.
Eh? Eh?
Muulize akueleze mtoto wangu Shipepeto ako wapi?
Eh.
Mm. Niambie, mtoto wangu ako wapi?
Sasa huyu Eh?
Mm?
Si nilikueleza jana, nilikueleza.
Eleza huyu ajue, sababu wewe unataka kudanganya yeye.
Madam Qatar anajua kila kitu, si ati ajui.
Anajua. Alikuwepo.
Nilimueleza kila kitu wakati tulikuwa tunaleta kichwa ya msichana wako Chipepeto, si nili ni yetu tulienda kutafuta na yeye kichwa.
Alafu, Kwani umekuja kunitafuta tena?
Kutafuta nini?
Ama nataka tena nifanye nini?
Nauliza aje?
Mm.
Kwani nyinyi?
Mambo kama hiyo
Mimi nafanya kazi na watu gani nyinyi?
Wewe hakuna penye unaenda, hakuna penye unaenda.
Na sasa unataka namna gani?
Lazima nikuitie polisi, ulinajisi jana.
Wapi?
Eh?
Wapi nilikunajisi wapi?
Wewe usai unakataa. Madam Qatar huyu alinajisi jana.
Nini naonyesha? Ulienda hospitali?
Venye alinipata kwa junction akanitafuta akaniambia ati anataka kwenda niende nimueleze.
We, hebu acha
Eh?
Ulienda
niwaambie.
Yaani Eh, nilienda.
Ulienda hospitali?
Madam X.
Ulienda hospitali?
Wewe unaenda wapi? Hakuna penye unaenda wewe.
Madam X. Wewe Madam X. Baba Chipepeto.
Nini inaonyesha?
Madam X.
Hakuna.
Mimi siwajui.
Hakuna kitu kama hiyo. Hmm?
Mimi siwajui.
Hapana.
Mimi nyinyi wote siwajui.
Angalia huyu anacheza cheza tu, ni kama nasikia raha tu ya mgongo yake, ni kama
Raha gani? Raha gani nasikia? So ulininajisi jana.
Mbona unafanya fanya hivi? Unafanya ni kama unanitaka. Ah, wacha mimi.
Ai, wapi? Mimi nakutakia nini?
Hakuna kitu kama hiyo.
Nakutakia nini? Wewe mzee mkubwa wewe, nakutakia nini?
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh? Wewe mzee mkubwa nakutakia nini wewe?
Wapi mwanangu? Wapi mwanangu?
Mwanako myupi?
Eh?
Si nilikwambia tutaongea hiyo maneno mimi na chief, nikuelekeze kwa chief.
Wapi mwanangu?
Na wewe?
Na chief.
Wewe nilikwambia nini?
Mko na mambo yenu. Unaona?
Wewe hakuna penye uendi mahali uendi.
Wewe ni kama uko na vita na mimi.
Si ati vita. Niko na machungu hapa.
Na machungu.
Ulinijisi jana.
Na mimi mtoto wangu machungu hapa.
Machungu gani? Kwani mimi ndo nilifanya mtoto wako akakufa?
Mimi Machungu niko na machungu pia.
Mimi ndo nilifanya mtoto wako akakufa?
Eh, Mlipeleka mtoto wangu akaenda akachinjwa kichwa.
Sasa hii mbili ni adui, si ndio? Eh.
Mm? Ama mnataka niende niwaletee ile kichwa, nikuletee hiyo kichwa ubebe, eh? So unaona?
Kichwa gani?
Eh. Wewe unasikia raha ndani ya na mwanangu ndio huyo.
Sasa-
Raha gani nilikuwa nasikia ulinajisi jana?
Madam X. Wewe Madam X.
Unasikia raha.
Raha gani? Mimi nilikukubalia.
Baba Chipepeto.
Ulienda wapi?
Nilienda wapi ama ulikuwa unanivuta kwa nguvu?
Madam X.
Ulitibiwa.
Nyinyi saa hii kutoka leo nyinyi ni adui yangu.
Ulinivuta kwa nguvu. Kwanza umenipea kisonono.
Ulitibiwa akapata wapi wapi barua za kuonyesha tuko na
Nilitubea niko na kisonono ndo maana natembea hivi unaona. Barua nimewacha nyumbani lakini mimi nayo nakuja na polisi nikushike.
Unataka- Na polisi namna gani wewe?
Hakuna penye unaenda, unaenda wapi?
Shida ni nini?
Shida ni lazima wewe tu, lazima wewe.
Hii.
Uniambie kwa nini unajisi. Madam Qatar, huyu mwanaume
Kwani?
Kwani?
hebu muangalie kwa venye ni mwanaume mwingine mkubwa.
Hebu mimi nasema hivi. Wewe Baba Chipepeto.
Eh.
Unanijua?
Mimi nataka Chipepeto wangu.
Unanijua?
Mimi nakujua.
Wewe Madam X unanijua?
Eh.
Mimi nataka Shipepeto wangu.
Unanijua?
Eh? Mimi nataka Shipepeto wangu.
Wewe unanijua?
Unaona vile anacheza cheza?
Wewe unanijua?
Ha? Unaona vile anacheza?
Nikucheza ama nanikumia na umeumia, nimeshona shona nini hapa nimeraruka.
Kwani umeraruka?
Nauliza hivi. Nyinyi wote wawili.
Kwani mimi nilikuwa na kisu.
Wewe unanijua?
Mimi nilikuwa na kisu
Wewe unanijua?
Si ulinirarua na huyu
nikakurarua.
Wewe unanijua?
hii dudu yako hii.
Bibi yangu kwani iko na kisu?
Eh?
Eh? Iko na kisu.
Eh.
Mimi sijafanya yeye kama amepitia mahali pengine
Eh?
Mimi nimepitia mahali wapi
Nyinyi
akafanywa vibaya.
jana
watu bure.
Mimi sitaki kujua.
ulininajisi? Wewe kwa nini hatutaki kujua nini?
Nyinyi ni watu bure.
Utoki hapa.
Shida yenu
Eh?
Hautatoka hapa kama bado hujaambia Madam X ukweli jana.
Eh?
Ulifanya nini?
kwani shida ni nini?
We, Madam X, unanijua?
Shida ni nini? Wewe mweleze, angalia vile anacheza. Ha?
Wewe unanijua?
Hebu uliza yeye kwa nini anacheza hivi.
Wewe unanijua? Wewe unanijua?
Hebu uliza yeye kama anacheza.
Wewe unanijua?
Hmm?
Wewe unanijua?
Mimi nakujua.
Haunijui? Wewe unanijua?
Mimi nakujua. Hmm?
Wewe unanijua?
Na wewe unanijua?
Haunijui?
Au unaona unanijua?
Mimi sitaki kuwajua.
Utaki kutujua.
Sitaki kuwajua.
Na utanijua.
Mambo ya kubakana nyinyi sitaki kuwajua.
Sasa mimi utanijua.
Mimi mtu akiingia njia yangu, mimi namaliza, sisamei.
Namaliza wapi?
Namaliza, sisamei.
Unamaliza wapi?
Mimi namaliza, nasafirisha life.
Mimi nitaenda na wewe.
Madam Chief, hii kitu tunaua leo. Hii tunaua leo.
Mimi namaliza. Yeye pamoja na chief. Hii kwanza mimi namaliza.
Jana nanivuruta alikuwa na nguvu, leo hiyo nguvu yako iko wapi?
Naangamiza nyinyi wote.
Eh?
Hiyo nguvu yako iko wapi?
Kwani wewe umepata nguvu ya
Iko wapi? Ah, usinishike. Wewe nguvu yako iko wapi?
Hey.
Iko wapi?
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Ndio nauliza nguvu yako iko wapi?
Hapana.
Hewo.
Ha?
Mimi namaliza.
Umesema nimekurarua na nini?
Ulinirarua na machuma yako ya doshi.
Kwani mimi niko na machuma?
Mimi namaliza.
Doshi ndio hii hapa unanirarua nayo alafu unasema nini?
Niko na machuma. Aha. Mimi niko na mwili, mimi sina chuma.
Ulininajisi kama wakati mimi sitaki. Ungekuwa unaniambia msichana mimi nakutaka pole pole mimi ningekubali. Lakini wewe unakuja unaninajisi kwa
Mimi sijawahi kunajisi. Mimi sijawahi kunajisi.
Wewe si ni rika ya Chipepeto yake?
wa jamani, rika msichana wake alafu ananinajisi huyu hapa.
Eh? Wewe mzee, si ni rika ya msichana wako?
Hapana, mimi sijanajisi yeye. Yeye anapenda mimi.
Ehe. Eh?
Napenda wewe wapi?
Anapenda mimi,
Yeye anapenda wewe.
Nilikwambia wapi nakupenda?
lakini anapenda mimi sababu ati nimpatie pesa.
Eh? Pesa. Eh?
Mimi pesa yako nataka, nilikwambia nataka pesa yako.
Ulikuwa na
Ulisikia nikikwambia nataka pesa yako?
Eh?
si nilikulipa.
Ah, ulisikia nataka pesa yako?
Kwani
Wewe naulizaje?
Ulisikia nataka pesa yako?
unataka kunipa kichwa?
Eh?
Ni hedi nitakugonga.
Hey, huyu
Eh. Na Vex.
Bado inaniuma, inaniuma.
Eh?
Na mtu angalia najifanya ati nini?
Mimi nyinyi wote siwajui.
Hmm?
Mimi wote siwajui.
Ala, mimi naweza kukimbia.
Mimi wote siwajui. Eh?
Eh?
Mimi wote siwajui.
Eh.
Na hata ikikutana na wewe mimi sikujui.
Wewe wacha nikwambie.
Usikanyange njia zangu.
Unaona?
Wewe ni mbakaji.
Unaona?
Wewe ni mbakaji. Eh, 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 eh.
Unaona huyu msichana?
Mimi sitaki maneno yenu.
Huyu. Yeye alichukua mtoto wangu, yeye ndiye anajua penye mtoto wangu.
Wewe ni mbakaji. Wewe ni mbakaji.
Hmm?
Wewe pia ni mbakaji.
Na bado unaongea.
Nilikuwa nimeanza kukuamini.
Bado unaongea.
Nilikuwa
Mimi
Bado
nimeanza
naongea.
unaongea.
kukuamini.
Kwani
Ukisema mimi nimechukua mtoto wako nikapeleka wapi?
Eh?
kuchinjwa kisu akakatwa.
Mimi nilikuwa tulikuwa na yeye lakini tulikuwa naye kwa mission, lakini yeye alikuwa anajifanya ni yeye ni wa kimbelembele anajua, si ndio?
Na wewe umesema ati mwelekezo kwa msituni, alafu na ulikuwa na deal ni kama umelipwa.
Eh? Eh?
Dili gani?
Wewe umelipwa kwenda kuuza Shipepeto wangu.
No, Madam Qatar bwana yake muulize kama alinilipa. Mimi hakuna pesa nimelipa hadi saa hii nafanya kazi kwa bure.
Wewe. Wewe msitaje bwanangu wala msitaje chief pale. Bwanangu msitaje.
Naona.
Bwanangu msitaje wala mimi na bwanangu siwajui.
Mimi mambo kama hiyo, mimi sitaki. Sitaki.
Hakuna mwenye najua. Wewe hata na
Ati nini?
Namna gani?
bwanangu.
Ai, wewe lazima tu niambie.
Mimi siwajui.
Mi nataka tu leo.
Wewe mimi siwajui.
Unataka
Leo mimi nataka ushikwe.
nikupatie leo?
Unipatie nini?
Eh?
Nilikuitisha.
Eh?
Chakula videvu.
Eh.
Saa hii.
Mimi siwajui.
Ni saa hii.
Wacha hiyo mama, hiyo mambo
Ni saa hii.
Ehe.
wewe wacha.
Ehe.
Hiyo mambo mimi
Madam Qatar mwambie hatoki hapa.
Mimi siwajui. Mimi siwajui.
Na usinishike.
Mimi siwajui.
Hiyo nguvu yako ya jana hebu jaribu kutumia leo uone. Wacha
Mimi siwajui.
kwani wewe umepata wapi nguvu wewe?
kunishika. Wacha kunishika.
Ehe.
Wacha kunishika.
Umepata wapi wewe?
Ehe.
Hmm?
Ehe.
Huendi. Hakuna penye unaenda leo wewe mzee.
Ehe. Mimi naona nyinyi.
Unajua nitakusifu.
Baba
Unajua nitakusifu.
Ehe.
leo ujue nimepita mahali wewe.
Wewe.
Ujaribu.
Umepitia wapi?
Wewe hujui.
Mzee.
Kwani wewe umepitia wapi?
Naomba
Ama unadhani juu uko na kitumbo unaweza wacha kunishika.
mimi.
Kwani wewe ndio umenipa hiyo?
Usijaribu kunishika.
Ehe.
Eh?
Ehe.
Usijaribu kunishika wewe.
Mimi nyinyi wawili naona umeingia njia yangu mbaya.
Wewe ndio umenipa hii tu. Hmm?
Kwa hiyo sitaki kuona wewe na sitaki kuona wewe na bwanangu asitaje mahali.
Afadhali hata tusionane, lakini wacha niende.
Mimi bwanangu msitaje mahali.
Wewe wacha uangalie kama ni nini wapi Shauri yako, mimi sitaki kujua.
Sawa? Bwanangu asitaje mahali.
Hii maneno lazima niambie chief. Kama Madam Qatar ananiruka na huyu kinyambizi huyu, hiyo maneno lazima iende kwa chief mimi. Mimi siwezi umia hivi. Ananipea kisonono, ananiwacha na kisonono hapo. Mimi siwezi hii.
Na ameenda kweli. He, hiyo mzee ni mbaya. We, Madam X. Madam X, njoo, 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 njoo nikwambie. Madam X, kuja. Njoo. Nasi hii mzee Kinyambizi kumbe ni mbakaji. Madam X. Nakuuliza hivi wewe. Madam X. Hiyo ndio mzee Kinyambizi, si ndio?
Nimekasirika, hata sitaki maneno mimi.
Nauliza wewe, hiyo ndio mzee Kinyambizi?
Huyo ndo bwana Kinyambizi.
Babake Shipepeto, si ndio?
Babake Shipepeto.
Wewe wakati nilikupatia kazi na chief, nilikwambia nini?
Ulisema siri yenu isitoke nje.
Siri yetu unatoa nje?
Mimi sijatoa siri yoyote.
Sasa nilikwambia tena, hii mzee Kinyambizi ikiona yeye ruka yeye humjui. Sasa wewe unaenda unajipeleka tu kwa mzee Kinyambizi.
Sikujipeleka, mimi nilikuwa tu kwa mali fulani fulani, nikienda kwa rafiki yangu fulani nikapata, akanipata hapo akaanza kunivuruta akaniambia kuja tuende unaenda unionyeshe penye mili ya mtoto wangu yuko. Nikamwambia mimi asijui penye mili iko. Kichwa ndio venye tulileta na Madam Qatar, kichwa ndio hiyo, labda tuende tutafute chief ndio labda anaweza jua penye mili iko.
Wewe nilikwambia nini isinitaje? Na hii nikakupatia kazi nikakwambia hii biashara tumekupatia. Si biashara mchezo.
Hii biashara tulipiga na chief.
Wewe naona ulianza kuingiza mchezo. Unaanza kuuza biashara yetu.
Sikuuza.
Kwa sababu kama umebakwa sasa hivi, sitaenda kwa hospitali.
Nimeenda hospitali.
Itaanza kututajataja huko.
Lakini mimi sitatoa jina ya ya chief na jina yako.
Mimi hii kazi naona Naona hii kazi tutaendelea kufanya.
Madam Qatar, usinivute kazi.
Naona hii kazi nimekuchokesha madam.
Usinivute kazi Madam Qatar.
Naona hii kazi hatutafanya na wewe.
Mimi naomba tu usinivute kazi.
Sasa unaona unataka kutuingiza kwa shimo.
Hapana.
Unataka kuingiza bwanangu kwa shimo.
Hata ndo nilikuwa naenda hivi niende nimwite polisi amshike.
Alafu ikifuatiliwa
ni maneno tu yenye sitataja chief na sitataja Madam Qatar tena.
Usijaribu kunitaja.
Siwezi taja.
Usijaribu kunitaja.
Siwezi taja.
Haunijui na wala mimi sikujui. Unasikia? Mimi na hiyo mzee yako.
Huo hata si mzee wangu, huo hata si mzee wangu.
Baba
Huo mbaba alinibaka. Unajua kama ilikuwa ni mzee wangu si nikumkubalia tu na anakula hiyo mali. Sasa yeye mwenyewe alinivuruta akanipeleka kwa nini nyingine hapo. Kwa mali kichochoro hapo, akaniambia ati nikae chini nimueleze penye mtoto mili ya mtoto wake iko. Mimi nikamwambia mimi sijui, labda tutafute chief. Na chief naye pia si nyumba, hakuangi na nyumba moja. Mara atakuonyesha leo ni hapa, kesho ni pale, kesho kutwa ni huko. Sasa nikamwambia akitaka tukutane na bwana chief, atanipee tu muda niende nitafute bwana chief.
Na si unajua hiyo mzee unajua leo ameniita. Hiyo mzee ameniita na nashuku wewe ndio ulipatia yeye namba zangu.
Kinyambizi?
Yeah.
Na si nimekuja venye nimekuja hapa nimepatana naye, mimi hata sijampea namba yako. Nitatoa wapi namba ya kumpea?
Vipi? Yeye alinijua vipi hiyo mzee?
Mimi sijajua hadi. Sijajua, unajua labda bwana chief alimwambia juu mimi wakati tulikuwa tunakutana naye alikuwa ametumwa na bwana chief.
Bwanangu hawezi kumpatia mtu namba zangu wala hataki mtu anikaribie.
Madam Qatar, basi mimi sijui nani alimpea namba. Ama alipata kwa simu ya Chipepeto wakati Chipepeto aliuliwa. Juu nasikia simu ya Chipepeto ilibaki hapo, ama alipata namba.
Sasa mimi naona hii kazi hatutaendelea kufanya.
Ai, tutaendelea tu kazi.
Wewe ukianza kujiingiza balaa namna hii.
Mimi nayo lazima tu mtanirejesha kazi juu bado hii mwezi hamjanilipa pesa yote. Nalala njaa na watoto. Na nilisema hii kazi ni lazima, hii kazi ni
Unalipa kazi yako umekamilisha?
Sasa
kazi nilikupatia ulikamilisha?
Kazi si haijakamilika, lakini si mwezi ndio huu, si anaharibu aje?
Wewe umeharibu kabisa. Hakuna kitu umefanya, umeharibu kazi yangu kabisa. Mbona wewe unaharibu kazi kabisa alafu unatarajia pesa? Nilikuuliza uko na haja na pesa, fanya kazi yako kwa ujanja.
Madam Qatar, tunione hata huruma hata wa jamani, uniambie nikae. Nilishonwa tu jana.
Unakaa nini?
Bwana Kinyambizi alinirarua.
Unakaa nini? Hebu usikalie hizi viti zangu.
Sasa mimi nitafanya nini?
Usikalie viti zangu.
Una huruma, Mimi, wewe si mwanamke kama mimi.
Fuata hiyo mzee yako. Fuata hiyo mzee. Wewe fuata hiyo mzee.
Mzee si yangu.
Hapana, fuata hiyo mzee Kinyambizi.
Ai, wewe pia madamu, wewe pia
Wewe na hiyo mzee Kinyambizi mko na mpango ya kutuuza yeye.
Ai, wewe unajifanya vibaya. Wewe huwezi elewa mwanamke mwenzako na wewe.
Namuelewa kwa nini?
Ai, hapana, Hivi ndio unataka kuniambia nifanye kufanya biashara alafu uniachanishe hivyo?
Mwanamke mwenye unataka niingie kwa shimo. Wewe unataka kunitumbukiza kwa shimo alafu mimi nisikie
Kutumbukiza nini? Wewe venye unatushana hivyo unataka kutumbukizwa wapi?
Kwa shimo.
Ai, wewe wacha.
Mimi na chifu usijaribu kututaja.
Nakuomba.
Baba acha. Wewe unipe kazi na mkosa kunilipa. Watoto wangu watakula nini? Wakuja wakule.
Unajua nini?
Hata kule hizo damu za damu zenye mnatoanga hizo vichwa za nini?
Hatukulipi.
Mtafanya nini?
Enda ukalipe tena.
Nitaenda sasa kwa nini niseme?
Utaenda kulipa na mzee Kinyambizi eh? Sawa? Enda ukalipa na mzee Kinyambizi. Sawa? Aenda kuongeza ingine.
Wewe ngoja uone.
Enda kwa mzee Kinyambizi akuongeze ingine.
Kutoa siri zenu za nini huko.
Ehe. Jaribu utaona hiyo kichwa yako.
Nitaenda kutoa siri zenu.
Ehe.
Msiponilipa.
Eh.
Utaona.
Hiyo mzee Kinyambizi mtaenda na yeye.
Nenda naye wapi huyo baba mzee huyo?
Eh, mtaenda kwa hiyo mzee Kinyambizi. Ehe. Eh. Wewe.